Twende tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia bombani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetuongoza katika masaa ya usiku na umetupatia asubuhi hii njema. Jina lako na litukuzwe sana. Tumekuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kuendelea na ratiba za siku ya leo. Tunaalika uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi tangu tunapoanza kipindi hiki cha kwanza kabisa, kipindi cha maombi na vipindi vyote vinavyofuatia. Naomba ukawe kiongozi wetu, ukawe baraka kwetu, na fanya mkutano wa siku ya leo uwe ni mkutano ambao utatusogeza karibu nawe kwa ajili ya wokovu wetu. Nimeomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Niwakaribishe katika kipindi cha maombi asubuhi ya leo. Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya fursa hii kuja katika makambi haya, maeneo haya ya Magoma. Asubuhi ya leo ninatamani tuweze kuangalia kitu kimoja cha msingi. Tafakari yetu tunapoenda katika maombi ni lazima tuwe na tafakuri. Na ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alikuwa anatumia muda wa asubuhi katika kuomba. Na fungu letu tutakaloliangalia ni katika kile kitabu cha Marko 1 mstari ule wa 35. Marko 1 mstari wa 35. Hapo ndipo tafakari yetu ya asubuhi ya leo itakapokuwa. Tutaona kila ambacho Yesu alikifanya kipindi yeye akiwa katika ulimwengu tulio nao siku za leo. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, na mafanikio ya Yesu yote yalikuwa katika maombi. Na sisi leo ili tuweze kufanikiwa katika lolote ni lazima tuwe watu wa maombi. Maombi katika ushindi, maombi ni ya lazima, sio kitu ambacho pengine tunaweza tukahiari kwamba tunaweza tukaomba ama tusiombe. Ukisoma Biblia inaweka wazi kwamba Yesu alikuwa mtu wa maombi, na baadhi ya vitabu, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaomba, wakati mwingine anakesha usiku kucha katika bustani iliyokuwa inaitwa Gethsemane. Pale Yesu aliomba vya kutosha, lakini Yesu akatuambia kesheni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Sasa katika Marko 1:35 nasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Hata alfajiri na mapema sana akaenda hata mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Sasa hili neno ukiliangalia vizuri, kuna maneno matatu hapo ya msingi. Anasema hata alfajiri na mapema sana. Baadhi ya wanazuoni wanasema hili neno litafsiriwa alfajiri ni saa 11, alfajiri na mapema ni saa 10, alfajiri na mapema sana wanalichukulia kama saa 9. Huu ndio muda ambao Yesu aliweza kwenda akaenda kuzungumza na baba yake. Alitumia muda huu katika maombi, akatumia masaa ya kutosha na hakurudia usingizi. Alivyoamka Yesu hadi asubuhi hakurudi tena usingizini. Alitumia muda huu katika kuomba. Na sisi leo ushindi aliyopata Yesu tunaweza tukaupata kwa kupitia maombi kama ya Yesu vile vile. Wakati walipokuwa anaomba, Roho Nabii naweka wazi ya kwamba Mungu alimpatia Yesu ratiba nzima ya siku iliyofuata. Ratiba yote ya siku iliyofuata Yesu aliipata katika maombi ya alfajiri na mapema sana. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kupewa ratiba, lakini pia siku yetu isiwe siku ya hasara. Ili usije ukawa na siku ya hasara katika maisha yako, ni vema kuanza na Bwana. Ni vema kuanza na Bwana. Na utakapoanza na Bwana, ukweli ni kwamba siku yako itakuwa ya kubarikiwa. Siku yako itakuwa yenye mibaraka. Kwa hiyo ninawatia moyo katika asubuhi ya leo. Kati ya jambo la msingi ni kuwa na muda wa kuomba, hasa wa faragha, ambapo muda huo hauko ule, sio ule muda wa familia kwamba mnaungana wanafamilia mnaomba ibada ya asubuhi. Huo ni muda wa pekee ambao hata Yesu aliutumia alfajiri na mapema sana. Yaani kama kuna kitu kinakusumbua rafiki, ambacho unajua kabisa kwamba peke yako huwezi na unahitaji msaada, tumia muda wa alfajiri na mapema sana. Na katika muda huo ndio muda ambao yasiyowezekana huwa yanawezekana. Lakini katika muda wa alfajiri na mapema sana ndio muda ambao unaonesha Ukristo wako halisi. Ukristo wako unapimwa katika ule muda ambao hauna shuruti, hauamshi na mtu. Hakuna mtu anakuambia amka tuombe. Wewe mwenyewe unaamka alfajiri na mapema na kwenda sehemu ambayo haina watu na kwenda kuomba huko. Nataka nikwambie ukweli ni kwamba hata liwe gumu kiasi gani, Mungu wa uwezo wote atakusaidia. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutumie muda huu katika kuomba. Nataka nikuambie hata kama una jambo gumu kiasi gani, ukija kwa imani kwa Yesu, Mungu ana uwezo wa kukutendea. Lakini pia alisema mnapoomba aminini ya kwamba mmepokea yale ambayo mnawaza, mnatarajia, hakikisheni ya kwamba mnakuwa hamna shaka moyoni. Usiwe na shaka unapoomba. Unapoomba ondoa wasiwasi na hofu. Unapoomba ondoa hali ya kuwa na pande mbili, sijui nitajibiwa ama sijui itakuwaje. No, unapoomba hakikisha ya kwamba amini moyoni kwamba nimeshapokea, na amini ya kwamba uliloliomba limekuwa la kwako. Kuwa na imani ya kwamba Mungu amekupatia kwa wakati huo. Usiwe na wasiwasi, maana Mungu yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukusikia. Na ukweli ni kwamba unapoomba usije ukaenda katika maombi ukaanza na shida zako, ukaanza na yale matatizo au changamoto ulizonazo. Unapoenda katika maombi, tanguliza sifa kwa Mungu. Asubuhi ya leo tutaomba, lakini tunapoomba tanguliza kumsifu Mungu. Mshukuru Mungu wa mbinguni kwa matendo mema aliyoyafanya. Tanguliza utukufu wake, mtukuze Mungu kwa sababu hata hivyo anastahili kutukuzwa. Mungu anastahili sifa, anastahili kuinuliwa. Kwa hiyo usiende katika maombi ukiwa umejaza shida zako tu, tanguliza yale mema aliyokutendea kwanza. Najua kuna mengi ambayo Mungu amekutendea, usitangulize tu, mimi Baba nina hili, ninahitaji hiki, ada ya watoto, sijui hiki na kile, maisha hayaendi. Nenda kwa Mungu kamsifu na kumtukuza. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ulinitendea. Asante kwa lile ambalo ulitenda juzi. Asante kwamba hata hivyo wewe unatutendea. Na nataka nikwambie, kati ya kitu ambacho mbingu kiko serious kwa hicho ni habari ya wokovu. Yaani kwenda mbinguni ni rahisi kuliko kupotea. Kwenda Mbinguni ni rahisi kuliko kupata uchumi wa dunia hii, kwa sababu katika swala ambalo mbingu liko serious na hilo ni swala la kuokolewa, swala la wokovu. Hakikisha maisha yako unayakabidhi kwanza mikononi mwa Mungu. Ikiwa kuna dhambi yote umemkosea Mungu katika maombi, baada tu ya kumaliza kumshukuru na kumtukuza, hakikisha unatubu kila aina la kosa ambalo umemtenda Mungu, na hiyo itakuhakikishia jina lako kuwa kwenye kitabu cha uzima. Na jina likiwa kwenye kitabu cha uzima, nataka nikuambie, anasema omba lolote, yaani hakuna kitakachokuwa kinashindikana kwa mtu ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na ndio maana hata wanafunzi walikuwa hawaelewi hili. Mungu alikuwa amewatendea muujiza ya pekee, amewapatia neema ya kupokea Roho Mtakatifu, alipatia neema ya kuomba na pepo walikuwa wanawatii kwa jina la Yesu. Yesu akagawanya wale 70, wawili wawili, wakaenda kufanya huduma ya uinjilisti sehemu mbalimbali. Waliporudi wakashangilia, wakamwambia Yesu, naliwaona pepo wametoka kwa jina lako. Kwa hiyo wakawa wanafurahi sana, lakini Yesu akawaambia, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ya Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, jina lako likiandikwa mbinguni, hakuna ambacho Yesu atakunyima, hakipo. Na hata hivyo, kama jina lako halijaandikwa mbinguni, hauwezi ukaomba kitu kikakubaliwa mbinguni. Kwa maana nyingine, kinachokufanya jina lisiandikwe mbinguni wakati mwingine ni kuwa mbali na uwepo wa Mungu, kuwa mbali na sauti ya Mungu. Hilo linaweza likakufanya jina lako lisionekane katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo ninakutia moyo asubuhi ya leo, unapoenda kuomba hakikisha pia unajitakasa mbele za Bwana. Lakini baada tu ya kujitakasa, hakikisha jambo linalofuata ni kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Hakikisha unaomba kwanza nguvu za Roho Mtakatifu. Haya ndio mambo ya msingi ya kuanza nayo katika maombi. Usianze na mahitaji, anza na mambo hayo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia katika wokovu wako. Lakini jambo la mwisho, unapomaliza kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, lipo jambo la mwisho la msingi ambalo yale mahitaji yako sasa unaweza ukayaleta baada ya kuleta sifa kwa Bwana, baada ya kuomba msamaha ikiwa kuna dhambi umetenda, baada tu ya kuwa umetafuta uwepo wa Roho Mtakatifu, ndipo utaenda kuomba mahitaji yako. Na ukienda kuomba mahitaji ukiwa ushapata nguvu za Roho Mtakatifu, hata namna ya kuomba utajua. Hautaenda mbele za Mungu ukiwa unalalamika, kwa sababu tu umeanza na kumtukuza na kumsifu. Kwa yale uliyomtukuza kwayo yanakupatia maneno mazuri ya kuongea mbeleni, lakini yale uliyokuwa unamtukuza kwayo yanakupatia ujasiri, na ile toba uliyoungama maungamo ya kweli, Mungu atakupatia ujasiri na atakupatia ya kusema, kwa sababu umemwomba Roho Mtakatifu akuongoze.